Sebene la Tatu Kipepe na timu Ngedere.
Yaani wewe Baradhuli wewe usirudi hapa. Mtoto mshenzi kama kitu gani sijui. Una tabia za ajabu sijui umezipata wapi wewe? Na utaona ukirudi nitakupiga mpaka nikuue wewe.
Unamuonea. Tena usimlaumu mtoto wakati tatizo wewe mwenye mzazi. Yaani sasa hivi hakuna hata lezi. Mkimaliza kuzaa tu basi. Kuleo unamwachia house girl mbele chunga mtoto haujui. Utakuta mtoto na miaka 3 ameona house girl zaidi ya 10. Unafikiria akili yake utakuweje? Mtoto mlevu ndivyo akuavyo. Ndio alivyolelewa wewe na house girl. Hata usinune. Wewe mwenyewe umepewa mimba gesi tena ukiwa umelewa. Ukizaa mtoto akiwa na akili mbovu utalalamika. Wewe mwenyewe umepewa mimba kichochoroni. Ukizaa mtoto akiwa mwizi utalalamika. Umepewa mimba ukiwa umelewa. Ukizaa mtoto akiwa mlevi utalalamika. Umepewa mimba na dereva wa daladala. Ukizaa mtoto naye kikataa shoka kondakta wa daladala utalalamika. Umepewa mimba na zungulaunga. Ukizaa mtoto akiwa teja utalalamika. Umepewa mimba na mwandishi wa habari. Ukizaa mtoto akiwa mbea utalalamika. Yaani nyinyi wazazi Mungu anawaona. Hey, gari lako la thamani huwezi kumwachia usigeli. Simu yako ya thamani huwezi kumwachia usigeli. Lakini mtoto unamwachia. Utakuta mtoto anaelewa na usigeli kuanzia anaanza nursery mpaka anamaliza form 4. Alafu unataka tabia zako. Aige tabia zako umemlea wewe. Wewe una azimu nini? Na hao usigeli wenyewe basi. Kila mmoja anakuwa na tabia zake. Watoto wanaiga tu, ndio maana anakuwa tabia za ajabu ajabu. Mara panyarodi, mara mashoga, wengine mateja. Yaani ili mradi tu kila mtoto na mcharuko wake. Na hayo yote kwa sababu watoto wa siku hizi hawalelewi na wazazi wao. Tunawasababishia watoto matatizo alafu tunawalaumu. Tena kuna tabia moja siipendi hiyo. Hey, mwanao tangu azaliwe hujawahi kumnunulia soda, lakini kaja mgeni umemnunulia soda. Watoto wako hata siku moja hujawahi kuwatoa out. Kimada yako kila weekend unamtoa out. Yaani